In the name of Jesus.
Nyota yako ina control mipaka ya nchi Dodoma.
Your star is control.
Tetea maisha yangu. By the blood of Jesus, ninaamuru katika jina la Yesu, mipaka ya nchi, udongo wa mipaka ya nchi uliozikwa Dodoma, ninaanzia pale na kuja huko Arusha.
Damu ya Yesu. Command in the name of Jesus. The boundaries of nation. All the soils of from Dodoma. I start from there coming to Arusha.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Wastahili. Naamuru password zenu ambazo zinakaa kwenye chakula katika jina la Yesu, na mkateka miguu ile kuikontrol mipaka ya nchi, ninaifuta hizo password iliyoingia kwa njia ya chakula.
I command your password that in the food. In the name of Jesus. And you have taken the legs to control the nation right now. That entered
Come out! Hiyo chakula na haribu. Live out!
I destroy.
Live out!
Destroy.
Out!
Toka.
Chakula aliyokula akiwa Dodoma kwa mamlaka niliyopewa, mapepo yote yaliyoingia ndani yake, roho zote yaliyoteka nyota ya miguu ya kuikontrol mipaka ya nchi, Live out!
The food you have eaten in the Dodoma. The authority given. All the all the spirits you have taken controlling the nation. Toka.
Toka!
Toka.
Come out!
Toka.
Sibakizi hata moja, toa yote.
Not remain.
Toa jina la Yesu.
All of it out.
Come out in Jesus mighty name.
Toka kwa jina la Yesu.
Mwachilie ndeka jina la Yesu Kristo.
Leave her.
Out in Jesus mighty name.
Jina la Yesu Kristo.
Wastahili Bwana, wastahili, wastahili. Out! Yeah. Wastahili, wastahili. Yeah. Yeah. Wake up. Simama.
He's fighting with the church.
Mliitwa, mlipofika,
You are called. When you have come,
Ndio baba. Ndio.
hamkujua mmeitiwa nini.
Ndio daddy.
you will not know what you have been called for.
Ndio.
Mpaka leo nikikuuliza mmeitiwa nini hamjui.
Up to today, you don't know what you are.
Hata sijui.
Lakini katika mkutano mlioitwa mlikuwa mnatafuta watu watatu kutoka Arusha.
On the meeting that we went,
Ndio daddy.
Na wewe ni mmoja wapo.
they were looking for 3 people from Arusha.
Nisaidie baba.
Sawa sawa.
Ndio.
And you were among them.
Mlienda wengi.
You went a lot.
Ndio.
Lakini waliokuwa wanatafuta ni watu wangapi?
They were looking for 3 people.
Watatu.
Watatu. Mpaka leo nikikuuliza mmeitiwa nini Dodoma, hakuna cha maana
Up to today, when I ask you what they call you for in
Ni kweli.
mpaka leo, na mmelipa gharama mkaenda pale,
Dodoma, there is nothing
Kweli.
ila kuna zawadi mmepewa.
important.
Ndio daddy.
They give you the
Ndio.
Nakwambia ni zawadi gani?
gift.
Ndio.
Kuna sehemu mlisimama mkapiga picha kwenye bendera.
Kweli.
There is a place you stand and you make photograph on the flag.
Ndio.
Prophesy, mighty God. Prophesy.
Kuna bendera moja, mbili, tatu.
There are like 3 flags.
Ndio.
Mkasimama wote.
You stand all.
Katika kupiga kwenu picha kulikuwa na mtu anayetafutwa.
In making photograph, there was someone was they were looking for.
Ndio baba.
Na aliyekuwa anatafuta ni mkuu wa Freemason, anaitwa Abdullah.
Ndio. Ndio.
And the elder of the Freemason, Abdullah, was the one who was looking for the photo.
Unafahamu Abdullah? Ana maneno mengi sana, lakini yeye alichokuwa anatafuta
Ndio.
What he was looking
ni kitu kingine.
is different.
Ndio. Alikuwepo baba. Alikuwa anaongea sana.
Ha? Ha?
Alikuwa anaongea sana.
Mweusi hivi?
Anachekesha.
Mwenye kitambi fulani hivi.
Ndio, ndio.
Zawadi mliopewa ni chakula.
Ndio baba,
So the gift you have
Mlienda
ni kweli.
given was the food.
mkakaa kwenye eneo kama vile line fulani hivi.
So you
Ni kweli.
Kuna meza katikati.
seated in it.
Ndio.
There is a table.
Mkaanza kupiga sosi.
Kweli tumekula kabisa na kunywa.
And you start eating
Katika maisha yako,
in your life.
Ndio baba.
nisikilize mwanadamu, usitake chakula usijue imetoka wapi.
Listen, man. Do not ever want a food where he doesn't know where it's coming from.
Ni bora umwambie mtu nipe maji ya kunywa, ishi hapo. Wangapi wamenielewa? Katika habari ya kulinda damu na jukumu.
In Protecting your blood.
Mtu akikualika mwambie nipe maji ya kunywa.
You have responsibility.
Inatosha. Pigia Yesu makofi.
Give your
Yeah, inatosha. Usile chakula cha mtu ambaye umjui.
eat the food of
Itakuharibia maisha.
Thank you Jesus.
Yesu.
Kuanzia leo
From today,
ninaamuru chakula
I command the food
ambayo imeweka password kwenye miguu
that has put in the password on the legs.
Acha. Acha. Acha vitu vya watu. Acha bwana, hii ni mali yetu. Unataka kumtoa umpeleke wapi? Mwache huyu, tuko naye Dodoma. Mwache.
Unafanya nini huko Dodoma?
Kwani wewe unajua umesemaje hapa? Nakusikiliza tu.
Nimesema nini?
Eti ana kitambi.
Listen you.
Ina haja gani ya kusema kama unajua?
Why should I say
Hebu acha bwana vitu vya watu. Alafu eti msinishike eti.
Leave other people's things.
Unafanya nini huko Dodoma?
Ni damu tu.
It's blood.
Damu yake.
It's only blood.
Damu yake. Ndio.
Kwani juzi ulivyo nani mguu hapa? Ni sisi ndo tumechukua hiyo damu.
We take that blood.
Nilipofanyaje mguu?
Tumemwita Dodoma aje mwezi wa 4 alikataa.
We call her to come to Dodoma on April.
Wewe ndio umesababisha. Alikuwa anatakiwa aje. Kwa hiyo tumekata huu mguu.
You refuse.
Ni sisi.
So we have take the blood from the
Mmekata mguu?
Tumeukata.
leg.
Kwani wewe huoni kidonda hapo? Na kitapona.
You don't see that wound.
Kidonda wapi?
Atakatwa mguu.
You don't see that wound.
Atakatwa mguu.
Ah, kwa hiyo nyinyi ndio mmekata na bati?
Sasa wewe hujui?
Yes. You don't know.
Acha. Damu tumechukua ya kutosha.
You have taken enough blood.
Kiasi gani?
Ya kutosha. Kwani alipokatwa na bati aliona damu?
Enough blood. When
Aliona nyama nyeupe tu.
She only just see white skin.
Hebu acha, hebu waambie hao wasinishike.
She didn't see the blood.
Waniache mimi nikueleze. Waniachie. Waniachie bwana.
Utaeleza kwa damu.
Leave me.
Piga magoti. Now. Chini.
Haya, niambie.
Now tell me.
Nikikaa kwenye hii kitu utakufa. Nikae
Yes.
Usikae. Usikae. Kwani wewe si mwamba? Usikae. Usikae. Usikae.
Naomba
Sisi tumekwambia wewe ni wa kwetu, kwani unamng'ang'ania?
Nimng'ang'aniaje?
Hatutaki awe hapa.
We don't want her to be here.
Acha hivyo vitu vyako kabisa usishike.
Vitu gani?
Hivyo vitu vyako usishike.
Hizi.
Acha.
Niache yote?
Acha.
Na mic.
Wewe acha.
Hata mic.
Huyu wa kwetu tuachie.
Ah, hata niweke
Endelea na hao wengine.
Continue with others.
Hichi kidonda atakatwa mguu. Tumekuambia.
Ipi hiyo?
Hichi kidonda anacho hapa. Sisi tumemkata na bati.
We have met.
Kwa nini unanitamka na kitambi? Unajua kazi ninayofanya?
Why do you announce my belly?
Acha.
You know the work I'm doing.
Nataka niongee na nikae.
Usikae. Kwa nini ukae?
Sit.
Kwa nini
Wewe mwache huyu, nenda kwa wengine. Lakini kazi zetu usiguse.
Ah.
Kwani kazi yenu ni ipi?
Wewe si unaijua?
What is your work?
Unaposema mawakala wa Freemason, tunataka huyu kazi yake kule ni kubwa.
When you say the agent of Freemason, we want her. She has a big work there.
Kazi gani anayo kule?
Tumeshachukua damu.
We have already taken the blood.
Kazi gani anayo kule? Mimi nataka nijue kazi yenu ni ipi kule.
Sisi tumechukua damu yake.
Kwa hiyo
We have taken blood.
Yeye kazi yake huyu kubwa ni he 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 he, mambo yanakaa sawa.
Her main work is
Wapi?
Akiremba madhabahu zetu zinakaa vizuri.
when she go.
Kwani ulikuwa unamuona anahangaika hapa? Hichi kelele kilichomrudisha hapa.
Did you see she was working here?
Nimekuambia huyu ni wa kwetu.
We told her she's ours.
Mbona wa kwenu?
Sasa nipe sababu ya kuwa wa kwenu.
Now give me the reason of being her.
Nakaa.
Usikae.
Nikae.
Eh?
Usikae.
Kwa nini sikae?
Yameisha.
Yameishaje?
Yameshaisha.
Toa sababu ya kwa nini awe wa kwenu?
Yameisha, huyu ni wa kwetu.
Kivipi?
Kwani tangia lini unamkomboa? Tunatoboa mikono unakomboa. Tunakata mguu unakomboa.
We deliver her.
Kwani anakusaidia nini huyu?
Anisaidie lolote?
Hurt her hands, we hurt her legs.
Katika maisha yako. Mwache.
Ananisaidia nini?
Tumepeleka huyu mume wake Tukuyu tangia mwezi wa pili.
We have taken her husband to Mbeya
Akafanya nini?
Akae huko.
to be there.
Tukuyu?
Tumemwachisha kazi.
Yes, we have taken him away from the work.
Yuko Tukuyu. Hataki kazi. Acha mambo ya watu.
She's in Mbeya.
Fuatilie.
Ah, ngoja nikuulize swali. Wewe unanijua mimi nani?
Do you know who am I?
Nakuuliza mnanijua mimi nani?
You know who am I?
Hutaki kusema.
You don't want to speak.
Sio hutaki kusema.
Kwa neema kama mtumishi wako na ukaniketisha kwenye kiti cha hukumu
Thank you, God, for the grace as your servant. And you have made me to sit in the judgment chair
ili nifanye hukumu juu ya falme na mamlaka,
for me to do judgment over the kingdom and authorities, over the man's life.
juu ya maisha ya wanadamu.
Umotoni fire jamani. Oh, oh, oh. Oh. Naungua jamani. Nisaidieni.
Nakuuliza swali.
Asking you a question.
Oh.
Swali langu liko hapa. Mnanifahamu nani?
My question is, you know who am I?
Mtumishi wa Mungu.
Mnajua nina kazi ipi duniani?
Do you know what is my work?
Najua. Oh.
Ha? Ni mara ngapi mnanitafuta?
How many times you looking for me?
Mara nyingi sana.
Ha?
Unatafutwa mara nyingi.
Nina kesi gani na nyinyi?
What a case do I have with you?
Talk in Jesus mighty name. Nina kesi gani na nyinyi?
What a case do you have with you?
Ha? Na mimi nafanya hukumu
Jamani muache huyo.
And I'm going to do the judgment
Muache.
juu ya agano uliofanya naye
on the agreement you've made with her
Ai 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 ai. Haturudishi Mungu, tumeshachukua jamani, tuache.
kwa damu ya Yesu.
Tuache, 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 tuache.
by the blood of Jesus.
Watakatifu, nyosheni mkono huko mbele.
The saints, raise your hands there
Tuache, tuache, tuache.
Kwa damu mbichi ya Yesu
to the front. By the blood precious of Jesus, I command this moment
ninaamuru dakika hii miguu yake ilipo hapa.
her legs to come here.
Pepo, nisikilize, una password kwenye mguu wa kushoto.
Listen. Spirit, you have the password on the left.
Una namba 6 kwenye mguu wa kushoto, na una namba 6 kwenye mkono wa kushoto, na una namba 6 kwenye kichwa.
You have number 6 and number 6 on the and number 6 on the head.
Hizo password nazikamata.
Cut those passwords.
Nafetua password kutoka kuzimu.
I flush those passwords from the hell.
Wewe.
Fire!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Holy Ghost fire!
Moto, Roho Mtakatifu.
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Fire!
Moto!
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
I send fire on your kingdom right now.
Nasema moto kwenye wenu sasa hivi.
Come out in Jesus' name.
Toka kwa jina la Yesu.
I send you free in the name of Jesus.
Na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Ulimwagika damu kiasi gani kwenye mguu?
How much blood did come out?
Nilipokatwa na bati baba sikuona damu.
Uliona nini?
I just see blood.
Nilipokatika nyama tu ilionekana nyama.
Nyama nyeupe?
Ndio. Skin, white skin was seen.
Wamesema mguu utakatwa.
They have said they will cut the legs.
Ha? Mguu utafanyaje? Utakatwa. Father, in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu,
Ninaamuru password iliyowekwa kwenye damu yake
I command the password in her blood right now to be flushed.
ifetuke. Nazifetua.
Right now, bomb them.
Na hicho kidonda naishona kwenye ulimwengu wa roho.
And right now, that wound, I heal it in the spiritual world.
Mdudu wa kuozesha mguu ninakukausha.
You, the bug of destroying and killing the body right now.
Jesus mighty name. Kauka. Kauka.
I destroy you.
Kauka.
And you dry.
Kwa jina la Yesu.
You dry in the name of Jesus.
In the name of Jesus and the blood of Jesus Christ.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Tatu. Tatu. Sasa kuna namba inaanza na tatu.
Third. Third.
Tatu.
Third.
Bwana nakwambia. Tatu.
Third.
Tatu.
Third.
Hebu sema Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Father, Son, Holy Spirit.
Tatu.
Third.
Tayari.
Ready. Amen.